وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ونعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون، لقوله تعالى إن للمتقين مفازا. Enyi ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu katika imani, watukufu wa Islam, niwahusie kwanza kabisa na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wenye kushikamana na kumcha Allah kama alivyobainisha mwenyewe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nabai aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah. Allah tujalie miongoni mwa hao, usiondoke katika dunia hii ila tuwe ni katika minal muttaqin, miongoni mwa wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, pamoja na mengi ambayo tunayo katika Qur'ani ambayo ni kitabu chetu, mwongozo wetu, pamoja na mengi ambayo yamechambuliwa kutoka katika Qur'ani, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikaona leo bimashiati llahi wa tawfiqihi, kwa utashi wake Allah na kwa taufiki yake, niwe nanyi katika wasaa huu mfupi kukumbushana juu ya tashabuh bil kuffar, kujifananisha na makafiri. Ndugu zangu, jambo hili kama tutakavyolishuhudia kupitia nafasi ya hutuba hii leo, kadiri Allah atakavyoniwezesha, ni jambo ambalo halitakikani ndugu zangu Waislamu, bali kinyume chake tumekatazwa, tena makatazo yaliyokuwa makali sana kwa mujibu wa kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin ma'al asaf, pamoja na masikitiko, Waislamu tunaogelea katika hilo na tunaona ni jambo la kawaida, kumbe tupo katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati al-Baqara, wadda kathirun min ahli al-kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Surati al-Baqara aya 109 Allah anatuambia wanatamani wengi miongoni mwa ahlul kitab, yani mayahudi na manaswara, lau wangekurejesheni nyinyi baada ya imani mliokuwa nayo, wakawarejesha katika hali ya kuwa mkafika ni makafiri. Na hilo ni kwa husda zinazotokana na nafsi zao, hasadan min indi anfusihim. Waislamu tunahusudiwa na mayahudi na manaswara kwamba tulipo ni pazuri, ni mahala sahihi yanapoparidhia Allah tabaraka wa taala. Wao wamekataa kwa sababu zao, sasa wanatuhusudu sisi, na hivyo kutamani neema tulionayo iondoke. Ndiyo maana ya husda. Wanatamani neema iliyo tuliyokuwa nayo sisi ituondoke, tuharibikie kama wao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu tanbihan liibadihi wa tahdhiran lahum, Allah anawaambia waja wake kwa tahadhari na kwa kuwapa tanbihi kwamba hilo mlijue nyinyi Waislamu, hawa msiwaone ni wazuri ni wema, na hivyo mkawafuata mkawaiga. Ile taklidul a'ma, uigaji wa kipofu. Mtu haoni anapokwenda na anaiga tu. Wakati sisi Waislamu hatukupaswa kufika hatua hiyo. Kwa nini? Tuna muongozo, tumejiwa na kiongozi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hiyo hiyo Al-Baqara 105, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikin an yunazzila alaykum min khairin min rabbikum wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hawatamani wale ambao waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manaswara, wala washirikina, hawatamani kufikiwa nyinyi kuteremkiwa na kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anamuhusisha, anamchagua yule amtakaye katika rehema zake, na yeye Allah ni mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Wallahu dhul fadli alazim. Aya hizi ndugu zangu, bali na nyingi, aya hizi tumezifungulia hutuba yetu kuonyesha kwamba ni jambo halitakikani kwa Muislamu kuwa yeye ni wa mbele kabisa katika kuwaiga wasiokuwa Waislamu au kushawishi Waislamu wenzie kuwaiga wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo halifai ndugu zangu, sisi tukiwa ni Waislamu wa kweli. Na pia katika hadithi ambayo ni sahihi kabisa kama alivyopokea sahaba mtukufu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume anasema yoyote mwenye kujifananisha na kundi la wasiokuwa Waislamu, huyo ni miongoni mwa hao, huyo ni miongoni mwa hao. Mtume sala sallam anakutoa wewe kwa sababu ya kufanya kujifananisha, kufanya tashbihi kwa hawa ambao sio Waislamu, na ukaacha kujifananisha, kumuiga yeye ambaye ndio ametumwa kwetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndio uswatun hasana, ndio qudwatun hasana, ndio mfano mzuri wa kuigwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Min alajib, ni miongoni mwa mambo ya ajabu, anna alkuffara idha jau ila biladi almuslimin la yughayyiruna akhlaqahum wala yubaddilunaha, wa nahnu bilaks, sisi kinyume chake. Hakika makafiri wanapokwenda katika miji ya Waislamu hawabadilishi taratibu zao, itikadi zao, hawabadilishi tabia zao, lakini sisi kinyume chake tunapokwenda kwao ni mawiki tu au miezi, kuta mtu kishabadilika, na mwingine wala hajakwenda, angalia tu TV basi tayari kishabadilika. Hata kijana wa Kiislamu anavaa mapambo ya wakina dada katika masikio, na yeye tayaona haya mtaani. Kijana kaenda Marekani, Uingereza miezi 6, akirudi tu sio yule, limebaki jina tu, lakini tabia zote dhahiran wa batina minhum, ni katika wao hao. Haya ni katika mambo ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapaswa kufahamu kwamba haya ni mambo hayatakikani. Sisi ni Waislamu, walillahi alhamdu. Dini yetu ya Kiislamu, dini ya Kiislamu tulionayo ni dini iliyokamilika, dinul kamal, dini iliyokuwa na ukamilifu. Haina jambo zuri ambalo wanadamu wanalihitaji lenye kupendeza, lenye ustaarabu, ila litakuwa tayari imeshabainishiwa na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini afika mahala mtu anachukua mambo kinyume na ustaarabu, kinyume na utu, kwa sababu tu amewaona hao au amechanganyika nao, anaathirika. Uislamu. Ndugu zangu katika imani, ali katika mambo ambayo hayatakikani, mimi kwa kushuhudia kabisa, Muislamu hapendi pia mambo ya dini yake ya Kiislamu. Wakati nikiwa Arafa kipindi hicho, kaja mzazi akataka kujua ratiba ya masomo yetu, alivyoonyeshwa na hoji. Angalia akili ya mtu ambaye ni Muislamu alafu anachukizwa na mambo ya dini. Mbona masomo mengi ni ya dini? Hivi kweli watafaulu hao masomo haya mengine? Sio afurahie, amekerwa na hilo, na wala kiuhalisia si mengi kama hayo ambayo kayaona yeye ni machache. Haya ya dini kiuhalisia wala si mengi ya vile. Baadaye anaaga, nitakwenda kufikiria, hakurudi tena. Hawa ndio Waislamu. Huyu ni mmoja, lakini wako wengi sampuli hii. Kwa nini masomo ya dini na ni mengi namna hii? Utamchanganya mwanafunzi namna hii? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia jinsi ambavyo tunavyotaka hata watoto wetu pia wasiwe na harufu ya dini. Mpaka wamefika hatua Tanga kuna kundi la watoto waovu wanaitwa watoto wa Ibilisi. Linatangazwa mpaka na vyombo vya habari. Watoto wa Ibilisi ni watoto ambao wana majina ya Kiislamu na wazazi inawezekana misikitini wapo huko, lakini wamejitoa katika Uislamu, wamejipa nasaba ya mal'un Ibilisi alayhi laana. Sijui kwamba wameona na baba zao ni maibilisi wa kwanza na wao sasa ni namba mbili, kwa hiyo sisi ni watoto wa wale, msitushangae sisi. Au kinyume na hivyo kwamba wameona utaratibu walionao ni bora kuliko wazee wao, kama wamepotea hawaendi na wakati.
Ndugu zangu katika imani, ni lazima haya yana sababu, si mambo ya bahati mbaya. Jamaa wapo katika takhtiti za hali ya juu, plani na mipango ya hali ya juu kukuhakikisha wewe, wakikukosa wewe mwanao, wakimkosa mwanao mjukuu wako au kitukuu chako. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, waddu law takfuru kama kafaru fatakununa sawa, wanatamani nyinyi mkufuru kama wao ili mpate kuwa sawa. Tamani sio kutamani tu, wanafanya na vitendo, sio maneno tu, na vitendo, qaulan wa fi'la. Wewe ndio mlengwa. Waislamu tumebaki katika kughafilika, tumebaki katika kupambana sisi kwa sisi, tukasahau maadui hao ambao wanaokuja mbio kwetu sisi ili kutuharibia, kutufanyia husda kwa mazuri tulionayo, watutoe. Hawatoweza kupokonya Qur'ani, kuchana Qur'ani dunia nzima hawatoweza, lakini kuna mipango wameipanga, na haya yanafanyika lailan wa nahara, usiku na mchana. Kwa ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama kushikamana na kitabu cha Allah na Sunna. Makhraj hakuna, mahala pa kutokea hakuna zaidi ya hapo. Kiangalia Qur'ani, kiangalia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu wa wema waliotangulia, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala salama. Lakini mipango ni mikubwa katika kuhakikisha ima wanakuteteresha wewe au ajaye baada ya wewe. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo tembea yangu ya dawa sehemu mbalimbali nimevishuhudia, kuna maeneo nimekuta ni kampeni, si mambo ya bahati mbaya. Vijana wasiokuwa Waislamu wanakuwa karibu na mabinti wa Kiislamu, sababu tofauti ni dini. Basi anasema mimi nitakubali kusilimu. Anakuja nyumbani kwa binti mbele ya wazazi, anambia mimi ni Joseph, nataka kusilimu, lakini lengo nataka kuwa na binti yenu Mariam, nimuoe. Wazazi wanafurahia sababu ana mtu ana pesa, ana miradi, ana biashara, ni mtu au ana cheo. Akishasilimu afungishwa ndoa. Baada ya kupata ujauzito, huyu binti anamwambia mimi kuanzia leo narudi katika dini yangu. Enda zake kanisani. Huyu naye kishanogewa na mapenzi ya kuishi na huyu, anafanya siri. Wakija kutaamaki wazazi, kuna watoto wawili watatu tayari, na ima na yeye huyu binti tayari anaongoza kule pamoja na huyu kijana. Haya hii ni mipango inafanywa, si mambo ya bahati mbaya. Haya yapo sana ndugu zangu katika imani, na nyinyi mtakuwa mmeguswa mmoja baada ya mwingine, kama si wote. Ni mipango inafanywa, malengo haya tutawatoaje? Lakini pia hata kujifananisha pia, huendi huko kujifananisha pia ni tatizo ambalo baadaye unaweza ukaingia au ukasababisha wengine kuingia. Tashabuhu bil kuffar ni jambo ambalo tumekatazwa sana. Baadhi ya wanachuoni Ahlsunna wal Jamaa mpaka wamefika hatua kutahadharisha mtu kusafiri kwenda katika miji ya kikafiri, miji ambayo imeshamiri kufuru. Wewe kwenda kwa nini? Unaweza ukateteresha imani yako, unaweza ukarudi katika kufuru, katoka katika imani, kwa sababu kujenga siku zote ni kazi kubwa sana kuliko kubomoa. Kwa hiyo yawezekana umelelewa na umezaliwa na Waislamu, umeelekezwa maadili mema na Uislamu, umekuwa Muislamu, lakini kule kuchanganyika nao wale ni tatizo. Wanachuoni wametoa tahadhari hiyo, na kwa mtazamo wao wa mbali na athari nyingi ambazo zimekwisha tokea. Wanachuoni kawaida hawasemi maneno Bila ya kuegemeza katika Qur'ani, Sunna na matukio ambayo tayari yamekwisha kuwa dhahiri. Kwa ndugu zangu katika imani, kujifananisha na wasiokuwa Waislamu hili ni tatizo ndugu zangu, haitakikani. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaangalie yote, alikuwa anatutoa sisi kufanana na hawa jamaa. Durusu vizuri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na matukio mbalimbali enzi za uhai wake, iangalie Qur'ani vizuri, itakuonyesha kabisa mwanya wa wewe kuwa na hawa hakuna. Allah ametukataza subhanahu wa ta'ala, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi kabisa na wewe Muislamu, mayahudi wala manaswara, daiman abadan. Allah anasema walan, herufi hii watu wanaojua kanuni za lugha ya Kiarabu wanafahamu, ikitamkwa lan inafidisha nini? Ni kanusho la mambo ya baadaye kwamba hayatotokea, ni hivi sasa na baadaye, abadan haitotokea. Allah anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi na wewe Muislamu. Wewe kama ni Muislamu kweli, Yahudi Nasara hayuko radhi na wewe. Hiyo hali inaendelea hata tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mienendo yao, taratibu zao, dini zao. Mila kwa maana pana sana. Mila ni dini, mienendo, taratibu, njia, mpaka ufuate yao. Sasa wewe mwenzao, hata tattabi'a millatahum. Qul inna huda Allahi huwa alhuda. Allah anasema, sema Muhammad, waambie umma wako, hakika mwongozo wa Allah huo ndio mwongozo, si vinginevyo. Innal huda, qul inna huda Allahi huwa alhuda, waambie hakika mwongozo wa Allah huo ndio mwongozo, mingine si chochote, si lolote. Wala inittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min alilm, kama utafuata matamanio yao baada ya yale ambayo tayari yamekwisha kukufikia katika elimu ya mafunzo ya Allah, basi tambua malaka min Allahi min waliyin wala nasir, huna wewe wa kukunusuru, kukuepusha na adhabu za Allah, msaidizi yoyote wala mlinzi yoyote. Allah anatuambia haya maneno mapema kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai na maswahaba, wahai unashuka, anatuambia kwa mtazamo wa mbali. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake 99 ni Al-Hakim, mwingi wa hikma, tabaraka wa ta'ala. Tujifanye sisi tunaona mbali, tuna akili nyingi, tunaenda na wakati, wallahi tutaharibikiwa. Nakumbuka maneno ya Thani Khulafai Rashidin, khalifa wa pili katika makhalifa waongofu, Umar ibn al-Khattab, anasema nahnu kunna adhillu qaumin qabla al-islam, sisi tulikuwa watu wanyonge dhalili sana kabla ya Uislamu. Fa'azzana Allahu bil-Islam, Allah akatupa izzi, akatupa utukufu kupitia Uislamu. Mahma btaghaina al-izza min ghairihi adhallana Allahu minhu, kwa namna yoyote tukitafuta utukufu kinyume na Uislamu Allah atatudhalilisha. Haya ni maneno ya khalifa wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ni yeye aliyeshika usukani, steering, kuongoza umma wa Kiislamu. Maneno hai ambayo yanahusiana na wahi, Qur'ani na Sunna. Hapa ndipo tulipofika Waislamu leo, hatuna mwelekeo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mengi ya kuwa na mukhalafa na hawa Mayahudi na Manaswara, mpaka katika mitazamo yetu ya dhahiria, mitazamo ya nje, tuachilie batinia ndani, mitazamo ya nje, Mtume ametukataza na ametufunza kuwa kinyume na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema juzu shawarib wa arhul liha khalifu alyahuda wan nasara, Ondoeni masharubu, punguzeni masharubu, acheni ndevu, nendeni kinyume na Mayahudi na Manaswara, na katika riwaya walmajusa, mapokezi mengine na majusi pia. Islam naona ni jambo dogo mtu kuwa na ndevu. Ukiziondoa ndevu wewe tayari umeshakwenda kinyume na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari umekwisha kwenda kujifananisha na wale ambao umekatazwa. Ana jambo dogo sana, sunna za mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndevu nyingi na kunyoa hata siku moja. Ngano azungumzia mambo madogo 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 madogo, yangekuwa madogo yasingekushinda wewe. Makubwa haya maadamu yaliheshimiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna hii alikuwa nayo na maswahaba, mitume wote walikuwa na sunna hii, wewe inakushindaje na ukaidharau? Lakini umevutwa, sikulaumu. Inawezekana wavutwa wewe kanzu, waburuzwa bila ya kujitambua. Amka katika usingizi huo. Mitume wote walikuwa na ndevu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha mpaka katika Qur'ani habari ya Musa na nduguye Harun. Musa amerudi amekasirika kweli kweli kuwakuta watu wameshapotea, na Haruna ndo aliyemwacha awe akiwaongoza, akiwachunga, akiwaelimisha. Alimshika ndevu zake, shika kichwa chake na ndevu zake. Analalamika Mtume Harun alayhi salam. Habari ipo kwenye Qur'ani, sio stori za mitaani. Ya ibna umma la ta'khudh bilihiyati wala birasi, ewe ndugu yangu usinishike kichwa changu wala ndevu zangu namna hii, nisikilize kwanza nini kilichotokea mpaka hawa wamepotea kiasi hichi. Angalia, kama ingekuwa ni upuuzi, Allah azungumze pia mitume walikuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hatamki ila ni wahai, naye azungumza habari ya Waislamu kwamba tofautianeni na Mayahudi na Manaswara kwa nyinyi kuondoa masharubu na kuacha ndevu, tofautianeni. Sisi leo alal aksi, kinyume chake, wajipamba kweli kweli Muislamu huyo ili apendeze. Haya, achilia mbali hilo, mavazi pia Muislamu ni aibu. Muislamu anajihisi kinyaa kuvaa kanzu Muislamu. Kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam ahabbu libas an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-qamis, imethibiti katika hadithi. Islamu hajioni ana fahari kuwa ana kanzu na ataonekana mshamba kwa na wakati. Kwa wale walioajiriwa tena ndio usiseme, hata kofia pia ofisi ile aitia mfukoni, ataulizwa, atagombeshwa na nini. Lakini wao umeingia katika moja ya ofisi za serikali, kiongozi mkubwa alifuata gorofa ya juu hapa Tanga, anasikiliza kwaya, hana wasiwasi, sikiliza kwaya. Wewe usisikilize Qur'ani wala mauidha, sikiliza kasida tu uone. Anashi, sikiliza uone. Jamaa wamejiamini, hawana wasiwasi. Sisi hawa ni wetu hawa. Kidogo tu wakemewa, kwa nini umefanya? Imekuwaje? Kwa nini? Basi mzee, unajua unasikia sana. Ndugu zangu katika imani, hii ni kughafilika ambapo lazima tujue tumetoka wapi, Uislamu umeanza vipi, na mafunzo yetu ambayo ni hai ila qiyami saa yanatuambia nini sisi Waislamu wa leo. Turudi katika usawa, sisi ni Waislamu vyovyote itakavyokuwa. Na walillahi alhamdu, nchi hii haujapigwa marufuku Uislamu wala Waislamu kushikamana na dini yao, walillahi alhamdu. Kuna fitna nchi zingine, lakini hapa bado kuna uhuru huo. Hofu ya nini ndugu zangu katika imani? Mpaka wewe uonekane ni wa maana, mstaarabu, uwe unachukua na kuiga mambo yao. Ya shekhe, tunataka hebu tuombee dua hapa, ile mpaka dua pia hachukui zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, za maswahaba, zile zilizo katika Qur'an, mpaka dua pia mtu anaghafilika.
Ili waonekane wa amani. Ile walan tardha anka alyahudu ina take place hapo, chukua nafasi. Aya hizi ndugu zangu, hizi aya za Qur'an ni maneno ya Allah, ni wahi, yanakuwa hai, yanakwenda sambamba na hali mpaka kiyama kitakaposimama. Hivyo hivyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfiruhu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala at-tamami wal kamal. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii pia kwa mara nyingine kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kushikamana na kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu, qad sahha alhadithu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul, imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yushaku an tatadaa alaykum al-umam kama tatadaa al-aklatu ala qas'atiha. Qalu ya Rasul Allah, aw min qillati nahnu yawmaidhin? Qala bal antum kathir walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inakaribia wakati yatakusanyika na kuitana mataifa, makundi ya watu mbalimbali kukusanyikia nyie Waislamu kama vile sahani ya chakula inavyokusanyikiwa na walaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo, wakati anavuta pumzi aendelee na maelezo yake kwa kuwatahadharisha maswahaba na umma kwa ujumla, maswahaba haraka wanamuuliza, ya Rasulullah, wakati huo kufika hali hiyo itakuwa ni kutokana na uchache wetu? Mtume anamwambia hapana, bali nyinyi mtakuwa wengi tu, mtakuwa wengi sana, lakini nyinyi mtakuwa kama vile ni takataka, uchafu unaosukumwa na maji yenye presha kali sana. Mfano maji ya mto ambayo yanayosukuma magogo na uchafu mbalimbali, hata uwe mwingi kiasi gani utasukumwa tu na kwenda kutupwa huko unapoishia mto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya. Nilirushiwa clip siku moja, nikawa naangalia nasikiliza askofu mmoja hapa nchini, simtaji jina, anasema akiwa ndani ya nyumba yake ya ibada na waumini wake, nimefanya research kubwa sana kwa muda mrefu, hakuna dini katika ulimwengu huu inayoendelea na inakuwa kwa kasi kama dini ya Kiislamu. Eti kafanya utafiti. Sasa nyie kaeni tu, anawaambia wale waumini, kaeni tu, mmekaa tu. Ni dini pekee katika dini zinakuwa kwa kasi sana. Ni kweli Uislamu dini ya kweli, na Allah ameshasema ataidhihirisha iwe juu ya dini zote. Lakini hawa wanaoongezeka na kukua kwa kasi dini hii ni wale ambao kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Hapa ndio kwenye tatizo ndugu zangu.
Wao wanachukua mtazamo kwamba huyu ni Omar, ni Abubakar, yule ni Musa, ni Hemed. Hata kama anaonekana ba ni Muislamu. Wanachukua tathmini ya namna hiyo. Ni Maryam, ni Fatuma, yupo na kimini anahudumia ba, Muislamu. Tathmini yao ipo hivyo. Lakini hayo sio malengo ndugu zangu, wala tusiliwazwe na maneno ya huyo. Tuangalie Qur'ani inasemaje. Usitudanganye mtu. Unaweza akakupumbaza mtu kwa maneno yake tu, mkalewa nyinyi mkajiona sawa tumefaulu, kumbe wapi, bado tutakiwa ndugu zangu kutoka katika hali hii ya kughafilika. Ndugu zangu, tupo katika mwezi huu wa 12 kwa kalenda ya Kikristo. Muda si mrefu tutakuwa na sikukuu ya wasiokuwa Waislamu ya kusherehekea mazazi ya Masihi Isa ibn Maryam. Waislamu wanasherehekea. Baada ya hapo siku kadhaa 5 6, kutakuwa na sikukuu nyingine ya mwaka mpya, sio yako wewe Muislamu. Angalia Waislamu wanavyochanganyikiwa, hawalali siku hizi. Saa 6 usiku mtu anasema siwezi kulala mimi, alafu mwaka mpya unaingia nimelala usingizi, nikifa je? Anakaa anangoja mwaka mpya ambao sio wake Muislamu. Na ndio maana wenyewe wenye ule mwaka asubuhi wanaenda kwenye ibada. Kwanza usiku ule wapo kwenye ibada zao, na asubuhi wanamalizia, na siku ile inakuwa ni sikukuu. Wewe Muislamu, laisa lana illa idani, hatuna sisi ila idi mbili, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, wama adahuma fahuwa bid'a. Zisizokuwa katika hizi mbili ni uzushi Waislamu, na tunawaiga, tunawafuata hawa. Angalia Waislamu leo wamefika hatua na wao eti katika kalenda yao ukifika Muharram ni mwaka mpya, na wao wanaanza kusherehekea mwaka mpya, jambo ambalo halina asili katika dini. Na waiga, tunawaiga Waislamu, hatukupaswa kufika hapo. Na hii amekwisha lizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam mapema aliposema, la tattabi'anna sunanan man kana qablakum, hakika mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu. Alkhadwatu alkhudha bilkhudha hatta law annahum dakhalu fi juhri dhabbi la dakhaltumuhu, mtawafuata hatua kwa hatua kwa hatua, kidogo kidogo, hata wakiingia katika shimo la mburukenge na nyinyi mtawafuata mwingie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka pozi hapo, maswahaba, ya Rasulullah, wanamuuliza alyahudu wan nasara, unaowakusudia tutawafuata kwa staili hiyo ni Mayahudi na Wakristo? Mtume aliwajibu kwa mkato, kwa swali, sema faman, kumbe ni kina nani kama sio hao? Hii ndiyo hali ya Waislamu walipofika leo. Halul muslimina alyawm, ndio hali ya Waislamu leo. Na yule ambaye hayupo hivyo, basi jamii inamshangaa. Kama fi alhadithi alladhi rawa Abu Huraira, kama alivyopokea hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba itafika zama wataonekana wale ambao wanaokwenda kinyume na Uislamu ndio wapo sahihi, na wale wenye kushikamana na Uislamu wataonekana ni watu wageni katika hii dini, wataonekana ni watu wa ajabu, ni kioja katika jamii. Ndugu zangu, sizidishi muda kwa sababu nilikuwa nasubiri maiki wakati ule kabla sijapanda, watu wanaangalia saa zao. Kwa hivyo ni katika vitu ambavyo lazima tuangalie Uislamu, kwamba sisi maadam ni Waislamu Tufike mahala tuwe Waislamu kweli. Mtume anatuambia akiwa anatabiri mazingira haya, anatuambia bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu ulianza mgeni na utarudi kuonekana mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba. Katika hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi ataona tofauti nyingi. Usifikiri tofauti nyingi ni kwamba watakuja kuzaliwa watu vichwa vipo miguuni alafu miguu ipo juu. Hapana, tofauti nyingi katika dini, watu watakwenda kinyume na kitabu na sunna na watajidai na kujivuna wao ni Waislamu. Ndiyo maana yake, si maana nyingine. Atakayeishi katika nyinyi ataona tofauti nyingi, watu watawafuata na kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wataona ni nafasi nzuri ya kwamba tayari mambo yetu yameisha kuwa yamefanikiwa. Kwa Waislamu turudi katika dini yetu kwa kushikamana na kitabu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala si vinginevyo. Na huko ndio kufaulu, ndugu zangu. Nimalizie, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an juu ya tabia ya mtu kujiona yupo sawa, wakati kioo cha kujiangalia ni Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Na mimi nimalizie kwa kusema maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, na ninaliegemeza jambo langu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Nashuka katika jukwaa hili kwa aya hizi, hakika haya ni ukumbusho wako wewe Muhammadi na ukumbusho wa umma wako, na mtaulizwa, mtayakumbuka haya ninayokuambieni, mtayakumbuka. Na haya hayapo muda mrefu kuanzia sasa, ndugu zangu. Uhai ni siri ya Allah. Inawezekana wewe au mimi baada ya hii Ijumaa hatufiki la asr, inawezekana utakuja kuyakumbuka sekunde chache baada ya sasa, lakini wakati unayakumbuka tena, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, hakuna kurudi tena huko. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote ndugu zangu katika wale wasikiao maneno na kufuata uzuri wa hayo maneno. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana la tad'a lana dhanban illa ghafarta ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.